Happy day.
Happy Sabbath.
Kwani mnakaa mko na moto? Acha niwachangamshe. Kila mtu shika Biblia yako. Kila mtu, kila mtu. So utaona wenye simu hataki kuinua tu. Haya, neno lake Mungu, neno la uzima.
Uzima.
Haya, tuanze. Neno lake Mungu, neno la uzima. Taji, twende kwa Yesu tupate uzima. Neno lake Mungu, neno la uzima, latuhitaji.
Twende kwa Yesu tupate uzima.
Chorus. Neno la Bwana ni jema, jema, na tuhitaji twende kwake, na tujiunge twende kwa Yesu, tuwe na uzima wa milele. Neno la Bwana ni jema, jema, na tuhitaji twende kwake, na tujiunge twende kwa Yesu, tuwe na uzima wa milele. Tuombe. Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tumeimba kuwa neno lako ni neno la uzima, linatuhitaji, linatuongoza tuende kwa Yesu, na tutapofika kwa Yesu tutapata uzima wa milele. Baba, asante sana kwa kutuwezesha kupata hili neno. Mimi naenda kusimama mbele ya wanao kama kiumbe kidhaifu, siwezi ongea, sina ya kuongea, lakini naomba unipe yale ambayo nitaongea. Na juu ya yote jina lako litukuzwe na kuinuliwa, kwa sababu ni ombi letu kutoka katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Leo tunataka ni sabato ya kwa kizungu wanaiita nurturing and retaining. Nurturing and retaining. Leo ni sabato ya nurturing and retaining. Nurturing and retaining maana yake ni nini? What is to nurture?
Kulea.
Kukuza. Na retaining Kwani kizungu inapotea?
Kubakisha.
Kubaki. What is to retain? To retain is to make sure haipotei, unabakia kuwa nayo, unaishikilia, si ndio? Kukuza na kushikilia, unashikilia kuwa isikuponyoke. Mara nyingi tumekuwa na watu tunawaleta kanisani, we nurture them, lakini we can't retain them. Ni kama for example, uko na ndoo, unataka kuweka maji ndani ya ndoo, na hii ndoo imetoboka. So unaweka ndoo chini ya mfereji, unafungulia maji itajaa kwa hiyo ndoo, eh? Maji itajaa kwa hiyo ndoo? Hapana, kwa sababu maji inaingia na ingine inafanya nini? Inatoka. So sisi utapata kanisa letu, utapata mara nyingi tunakuwa kana kwamba ni container ambayo imetoboka. Tunaleta watu na wengine wanafanya nini? Wanatoka. So we need to learn how to nurture and retain. Na leo tunataka tujifunze kutoka kwa mwalimu mkuu wa nurturing and retaining. That is, we follow his example. We don't follow other people's example. Najua mafundisho yote tunafuata vile Yesu alifundisha. Hatufuati vile binadamu amefanya nini? Amefundisha. The other time I was giving you a story ya matatu huko Nairobi. Jamu ilikuwa. Jamu. Hakuna gari inaenda mbele na hakuna gari inarudi nyuma. Jamu imelock. Unajua ile inaitwa ya kulock. Unaweza mkakaa kwa jamu even 6 hours. Kwa jamu tu.
Wa matatu. Unajua watu wa matatu? Zekiraga atatuelezea vizuri. Mtu wa matatu ako kwa jam na muda inaenda. Hii muda ambayo amewezi kwa jam angekuwa ameenda trip mbili, trip tatu. Sasa kulikuwa na kagari kengine kadogo ka personal kakopia kwa jam. Kwa jam. Huyu jamaa wa personal akatoka kwa jam akaingia barabara yenye iko kando kidogo. Akaanza kwenda. Mtu wa matatu akaona huyu mtu wa gari ndogo ameona jinsi ya kuhepa nini? Jam. Wacha nimfuate. Vile anaenda na mimi tena, najua tutatokelezea huko mbele, jam itabakia wapi? Nyuma. Sasa anafuata. Kagari kanaenda, yeye anafuata na matatu yake. Kanapiga kona, anafuata, anafuata, anafuata. Mwisho kagari kakaenda, kakaenda, kakamalizia kwa geti. Akapiga oni, geti ikafunguliwa, akafanya nini? Akaingia. Mtu wa matatu tena akalazimika kurudi wapi? Nyuma, aende kutafuta jinsi atarudi tena kwa hiyo jamu angangane naye. What are we learning here? Sometimes don't follow people. Utamalizia kwa geti ya mtu. The only person we need to follow is who? Jesus. Ukinifuata mimi, utamalizia kwa geti yangu. Ukifuata je, kwa geti ya je. So it's only Jesus Christ we need to follow. Na tunapoangalia kitu chochote tunaangalia Yesu Mwokozi. Tulikuwa na pastor mmoja alikuwa anatuuliza hivi, ati ukipatwa na swali na hii swali limekushinda kujibu, you will find yourself in a crossroad. Eh? Unashindwa kama mtu akuje kuja tu kwa geti ya Jane aanze kumtukana na mtukana na mtukana, Jane toka nje, toka nje leo nikuonyeshe. So if you find yourself in a such a situation, alikuwa anatuambia simama tu ujiulize, kama angekuwa ni Yesu ndiye anaambiwa hivyo, what would he have done? Huyo Yesu angefanya nini? Kama ni Yesu amejipata kwa situation like that, angefanya nini? Na vile unafikiria Yesu angefanya, wewe fanya hii hivyo. You will be following Jesus as an example. Usiseme ati kama angekuwa John angefanyaje. Umeona example ya John, utamalizia kwa geti ya nani? Ya John. So leo tunajifunza, tunataka tujifunze kutoka kwa mwalimu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, how to nurture and retain. Now, what is salvation? Wokovu ni nini? We sometimes mix wokovu na ukombozi. What is salvation? Unajua salvation ni njia ya wokovu ambao Mungu anatupatia. Na ni wokovu ambao inapewa mtu ambaye hafai. So step number one, the recipient is not qualified. Hafai kupata hiyo wokovu. Kwa sababu tulipotenda dhambi, we separated from God. Na tukaenda tukaenda vyetu. And when we are separated from God, hatupendeki. Hakuna mtu anaaja na sisi. Lakini Mungu kupitia kwa upendo wake akapenda chenye hakipendeki. You know there's nobody who loves you. Kijana mpotevu, kuna yeyote alimpenda. Alienda kuchunga manguruwe. Hata mwenye nguruwe hampendi, mwenye nguruwe anataka tu kumtumia kuchunga nguruwe zake. Because angekuwa anampenda, angekuwa anampa chakula. Kijana hana chakula, mpaka anakula chakula ya nini? Ya nguruwe. Alipotembea kutoka huko mbali. You know when you ukimwacha Mungu unaenda mbali. So ukipata kwa Biblia neno mbali, going far ama down, it means you are moving away from God. So if you move from away from God, you go far.
When you move away, when you run away from God, you either go far or go down. Ukisoma Jona alipoambiwa enda Tarshishi akamwepa Mungu, alifanya nini? Aliteremka akaenda Joppa. He went down to Joppa. Mungu akamwambia, bado unaendelea? Bado anakataa. Kukataa, akaingia, he went down to the ship. Unaona anaenda down. Alipokuwa ndani ya meli, he went down to the bottom of the ship. So ukikataa Mungu unaendelea kwenda tu chini. Alipomaliza mwisho alitolewa ndani ya meli na akatupwa chini kwa. So going down, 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 down. So when we are far away from God, we either tunaenda mbali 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 ama chini chini chini. Sasa ni imagine huyu mtu ameenda chini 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 ama mbali mbali mbali. Ni Mungu tu ndiye anampenda. It's only God, nobody else. Kijana mpotevu alipotoka mahali alikuwa ameenda akirudi nyumbani, alikutana kwa njia na mtu mwenye alimpenda. Alipofika nyumbani, even his own brother hakufanya nini? Hakumpenda. Anaona this is a problem. Eh? This is a problem. Sasa the only person who loved him ni baba yake. Akasema chinja nini? Chinja ndama ambaye amelishwa vizuri. Akamvalisha vazi lililokuwa na pesa mingi, akamkaribisha nyumbani. And that's how our God is. So ukombozi ni kama hii karatasi nimeshika. You can imagine this is salvation. So what makes God give you salvation? Kwa sababu anakupenda, anataka akuokoe. Na vile anakuokoa, nini inamfanya akupatie? Ni upendo. So mtu akikupatia kitu, what do you normally do? Je, nikikupatia hii karatasi, utafanya nini?
Takipokea.
Utakipokea, utaleta mkono yako ufanye nini? Ukipokee. So upendo wa Mungu, God's salvation is giving you. Kitu inafanya akupatie ni upendo wake ambaye anakupenda. Na upendo anaokupenda kwa sababu anataka kukuokoa, ndio tunaita neema. That is the grace. Na wewe ukipewa lazima upeleke mkono yako ufanye nini? Upokee. Na hiyo kuinua mkono kupokea is what we call faith. Sasa unasema umeokolewa kupitia kwa imani. So imani ndio itafanya upokee hii ukombozi. Na ukishapokea wokovu itafanya kazi kwako kupitia kwa imani. Na kuna jambo ambalo huwa tunasema mara mingi, tumewahi kuongea hapa kanisani. Kwa huko nje mahali tulitoka, ukiacha simu si inaibiwa? Itaibiwa ama haitaibiwa? Itaenda. Hapa kanisani ukiacha simu itaenda? Ama kamera kimezima itaenda? Uache tu simu kwa kiti hapa ya pesa mingi, itaenda ama itaenda? Itaenda. Sasa kwa nini huko nje simu inaenda na hapa ndani mahali watu wamekuja ambao kwa ajili ya wokovu tena simu inaenda? So what is the difference? What made you kutoka huko mahali simu inaibiwa ukakuja tena hapa mahali simu pia inaibiwa? Na nini inafanya simu ibiwe hapa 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 mahali watu wako ambao wanaitwa umeokoka? Have you tried to find out? Jiulize swali, ulitoka huko kwa sababu huko si kuzuri, masimu huwa zinaibiwa. Umekuja hapa ndani mahali ambapo ni kuzuri, kuna amani na ulipohubiriwa ukaokoka, ukabatizwa, ukakuja hapa ndani. Na hapa ndani unapata pia simu zinafanya nini? So what makes, nini inafanya, ni nini yafaa na sisi tufanye ili simu zisiibiwe? What are we missing yenye inafanya simu zinaibiwa huko na huko kama huko nje? Ningependa tuende kitabu cha Leviticus 25 verses 47 to 49. Mambo ya Walawi, Walawi 25 47 hadi 49.
Mwenye amepata atusomee. Kuna mtu ako na Good News. Good News huwa inaweka simplified. Ama The Living Bible. Bible yote basi tusomee. New International Version.
Inasema,
Ehe.
suppose a foreigner or temporary resident becomes rich while living among you.
Ehe.
If any of your fellow Israelites fall into poverty and are forced to sell themselves to such a foreigner or to a member of his family, they still retain the right to be bought back, even after they have been purchased.
Ehe. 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 Hebu achie hapo. Najua kizungu ikisomwa hii hivyo watu hata wanaenda Utopia. What is it saying? Huyu nani anaongea? Ni Mungu. Anaongea na nani? Na Waisraeli. Anawaambia nini? Anawaambia hivi, nyinyi Waisraeli sikizeni. Mtu ambaye si Mwisraeli akuja akae katikati yenyu, anunue shamba akae katikati yenu, alafu huyu mtu akuwe tajiri sana. Are we together? Na wewe ni Mwisraeli, na wewe Mwisraeli ukuwe maskini, eh? Mpaka watoto hawana kitu cha kukula. Dawa ni nini? Wewe utaenda kufanya nini? Ujiuze kwa huyu tajiri. Ndio vile nasema. Hebu soma tena.
Suppose a foreigner or temporary resident becomes rich while living among you. If any of your fellow Israelites fall into poverty and are forced to sell themselves to such a foreigner or to a member of his family,
Anajiuza kwa huyu foreigner ama member family ya foreigner.
they still retain the right to be bought back
They still retain the right to be bought.
even after they have been purchased. They may be bought back by a brother,
They may be bought back by
an uncle, or a cousin.
an uncle or a cousin.
In fact, anyone from the extended family may buy them back.
Sijui kama tunapata hii kitu vizuri. Tunasema hivi, huyu ni Mwisraeli, huyu ni mtu wa mataifa. Huyu mtu ameishi katikati ya mataifa, amekuwa tajiri sana. Mwisraeli anakuwa maskini mpaka hana kitu ya watoto kukula, hata jiweza kimaisha. Kitu chenye anafanya huyu, anaenda anajiuza kwa huyu tajiri. Unajipiga bei, unajiuza we mwenyewe. Unaambia huyu tajiri, "Excuse me sir, I need some money, na watoto hawana, wamefukuzwa school fees, hawana chakula, hawana nini." Huyu tajiri atakununua. Hizo pesa zitaenda kwa watu wako watumie, kama ni watoto wakuwe school fees, chakula wanunue, wakule. Lakini wewe utakuwa nini? Mtumishi, kwa sababu umejiuza. So ukiwa mtumishi huko mahali umejiuza, Mungu anasema you still have the rights, bado uko na uwezo wa kujiachilia, kujifanya nikasemaje? Nimenunua hii kiti, si ndio? Nimeinunua, lakini hii kiti iko na uwezo ya kujinunua yenyewe irudi mahali ilikuwa, ijikomboe. In fact hiyo ndio kujikomboa, ndio kwa kizungu tunaita to redeem. So huyu tajiri ambaye huyu mtu ambaye amekuwa maskini amejiuza kwa mtu aliye tajiri, lakini kujiuza sio mwisho ya maisha kwake. Anaweza akajinunua arudi akuwe huru. Kama na conditions za kujinunua zilikuwa hivi. Condition ya kwanza, hebu tusome. Condition ya kwanza yeye kujinunua ni akuwe huru, ilikuwa gani?
They may They still retain the right to be bought back even after they have been purchased. They may be bought back by a brother, an uncle, or a cousin. In fact, anyone from the extended family may buy them back. They may also redeem themselves if they have prospered.
Sasa ilikuwa hivi, huyu mtu amejiuza, pesa zimepewa watoto wameenda kukula, si ndio? Sema alijiuza shilingi 100,000, ndio huyu tajiri alipeana akamnunua. Huyu jamaa akikaa kwa tajiri atajirike, anaweza kapea huyu tajiri 100,000 na set free. Hiyo ni requirement number 1. Requirement number 2, ama kama kuna relative ya huyu mtu wa ukoo wa huyu mwenye amejiuza, ana uwezo, atakuja apatie huyu tajiri hizo 100,000 alafu huyu aachiliwe. Sijui kama tuko pamoja. Huyu mtu lakini lazima akuwe mtu wa ukoo, sio mtu mwenye asiyekuwa wa ukoo. Unakumbuka story ya tulisoma last Sabbath kwa lesson, Ruth. Wakati Ruth alikuwa aolewe, mwenye alitakana amuoe, there were two people who wanted to reclaim back your family ya Ruth. Sababu Ruth alikuwa amepoteza bwana yake. Mtu wa kwanza alikuwa Boaz. Boaz angeenda areclaim, aoe Ruth, areclaim mali yenye ilikuwa imeenda. Na ikaonekana Boaz is not the closest relative. Kuna relative mwingine mwenye ako so close kushinda Boaz. Huyo ndiye ako na nafasi ya kuredeem nani? Ruth. Ndio Boaz akasema wacha aende, kama atakubali kumuokoa Ruth amuokoe. Lakini ikapatikana kuwa hana uwezo, ndio Boaz akakuja akafanya nini? Akamuokoa. Sasa huyu mtu ambaye alikuwa ananunua mwenye amejiuza alikuwa anaitwa mkombozi, or kwa kizungu a redeemer. Is the one who redeems. A redeemer redeems. Mkombozi ukomboa. So ikasemekana kuwa kwa sababu huyu alijiuza, lazima mkombozi akuje kukomboa. Na one of the requirement ya mkombozi, lazima akuwe wa ukoo ya huyu mwenye ameuzwa. Kama si wa ukoo, hawezi fanya nini? Hawezi mkomboa. So kwa hivyo, why are we covering all this? Katika shamba la Eden, binadamu mwenyewe alijiuza kwa shetani, akakuwa mtumwa wa nani? Wa shetani. Ilitakikana akombolewe. We needed a redeemer ambaye atakuja alipe, ndio huyu naye afanye nini? Atoke. Lakini huyu ambaye ni mkombozi lazima awe wa ukoo ya mwenye amejiuza. Vile tumesoma. Kwa hivyo wakati binadamu alijiuza kwa shetani, akakuwa mtumwa wa shetani, ilitakana mtu wa ukoo akuje kumkomboa. Kama si mtu wa ukoo, binadamu mwenyewe afanye nini? Ajikomboe. Ikasemekana kuwa binadamu hana uwezo wa kujikomboa. So ukisoma kitabu cha Revelation chapter 4 and 5, wanauliza nani anaweza akaenda akakomboa huyo mwanadamu? Huyo mwanadamu ye mwenyewe hana uwezo wa kujikomboa. Ana mtu wa ukoo mwenye ana uwezo wa kufanya nini? Kumkomboa. Unajua unaweza kuwa uko na watu wa ukoo lakini hawana uwezo, si ndio? Hawana pesa ya kukununua.
So Yesu akajitoa akasema, mimi lazima niende nikomboe huyu mwanadamu. Lakini huyu mwanadamu naenda kumkomboa, mimi sina ukoo na yeye, kwa sababu Yesu ni Mungu na huyu ni mwanadamu mwenye aliumbwa. So how can I redeem him? I'm not his relative. I don't have any relationship. Ikalazimisha Yesu akakuwa, akawacha uungu, akakuwa mwanadamu ndiye akuwe na ukoo na sisi. Ndio sababu Yesu anatuita ndugu zangu. You are my brothers. Kwa sababu aliacha uungu akakuwa binadamu kama sisi, sasa akatoshelea kufanya nini? Kutukomboa. Na ndio sababu Yesu akaja akafa msalabani, akakombolewa. Hiyo ndio inaitwa kukombolewa. Na tunapokuwa tunabatizwa tunakuja kanisani, huwa tunakubali kuwa Yesu ametukomboa. Ametukomboa mahali tulikuwa tumeuzwa, tulikuwa tumejiuza. Akalipa bei na alilipa kwa damu yake. Sisi tukafanya nini? Tukakombolewa. Hiyo ndio sometimes we call it justification. We are justified. Lakini sasa yes, kama Yesu ametukomboa, tumekuja, ametununua, tumebatizwa, tumekuja kanisani, mbona simu zinaendelea kupotea? That's still a question. Sasa mtu, wewe ni Mkristo? Eh, ulibatizwa mwaka gani? 1960. Na wewe? Mimi 19 keti chini. Mimi sijui mwaka gani. Na simu zinapotea. Hebu tunataka niangalie mfano mmoja. Hapa kuna Adam. Hapa kuna wana wa Israeli. Hapa kuna Yesu. Hapa kuna mimi na wewe. Are we together? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 utapata Adamu hapa alipewa test ya kula. Alipita ama alianguka? Alianguka akakula tunda, appetite. Test ya pili akaambiwa hautakufa, na Mungu amemwambia utakufa. Yeye anaambiwa hautakufa. Alifuata gani? Hautakufa ama utakufa? Hautakufa. That is disbelieving. You don't believe God. Kutokumwamini Mungu. Hiyo mtihani akaanguka, ilikuwa mtihani ya imani. Utasikiza sauti ya Mungu ama sauti ya shetani? Akasikiza ya shetani. Hakumwamini Mungu. Mtihani wa tatu akaambiwa ukikula hii tunda utakuwa kama Mungu. Mungu ni wa kuabudiwa, sio ni mtihani wa ibada. Akafanya nini? Akaanguka. Baba alianguka hiyo mtihani, yafaa afe. Wana wa Israeli wakaja wakawa na mtihani ya appetite. Wakaambia Musa, Musa, huko Misri ulipokutoa chakula ilikuwa mzuri, ilikuwa inakarangwa, inanuka vizuri, inaweka bizari, inawekwa nini. Umetuleta jangwani ambapo kazi yetu ni kukula tu mana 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 asubuhi, mana lunch, mana breakfast. Hii imetubo. Mtihani hapa appetite wakafanya nini? Wakaanguka. Sababu mana ilikuwa inapewa na Mungu. Walipofika mahali panaitwa Kadesh Barnea, Kadesh Barnea, Mungu akawaambia, mnaona pale? Eh. Pale pale ndio nchi ya ahadi. Endeni tu hivi mnyakue hiyo nchi. Mungu anawaambia direct, you just go there and take that land. Akasema hebu ngoja kidogo.
Ngoja kidogo tufanye hivi. Mungu amesema tembea uchukue hiyo kitu hapo. Na wanasema ngoja kidogo. Kwanza tupime, tutume watu waende waone kama tunaweza tukachukua ama hatuwezi kuchukua. Na Mungu amesema ende ufanye nini? Uchukue. Na wanasema tupime kama tunaweza tukachukua ama hatuwezi kuchukua. Wakatuma watu. Watu kurudi wasema wa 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 wa. Majaya siko huko huko hatuwezi nini. So kumwamini Mungu wakaanguka mtihani. Wakafika nchi ya ahadi. Mungu akawaambia msioane na watu wa mataifa, mtaanza kuabudu miungu. Wakaoana, wakaanza kuabudu Baali. Wakafanya nini? Wameanguka. Adamu ameanguka, Waisraeli wameanguka. Tukuje Yesu. Yesu alipobatizwa akaenda jangwani. Swali la kwanza akaambiwa, tengeneza jiwe liwe mkate. Akasema imeandikwa. Imeandikwa nini? Mtu ataishi kwa mkate peke yake. Akapata marks. Akaulizwa ya pili, hebu ruka kutoka hapa juu. Hapa Taita amepita. Anaambiwa ruka kutoka hapa juu, tuone kama Mungu atakuokoa. Akasema usimjaribu Mungu. Akashinda. Kwa kumwamini Mungu hapa ameshinda. Kwa hapa Taita ameshinda. Ya mwisho, piga tu magoti tu, ufanye tu hivi na hii dunia yote utafanya nini? Akasema siwezi kukuamini kuabudu wewe shetani, toka hapa. Akashinda. Adamu ameshindwa, inafaa is worth to die. Waisraeli wameshindwa, they are worth to die. Yesu ameshinda, what is he worth? To live. Ehe. Ya pili, kutuokoa. Ya tatu, anaweza akatupatia tabia yake, kwa sababu mmeshindwa. Simpewe sasa. Ukishindwa, si mtu akukopeshe ile yenye ujuzi ya kushinda. Yes, anaweza akatupatia ushindi. So now wewe uko hapa, wewe ndio huyu wa green. From that experience, what do you need to do? From that experience itatusaidia masimu zisiweze kupotea hapa kanisani. What do you need to do? It is very simple. Wewe unatakikana uishi ndani ya Yesu Kristo. Very simple. Yesu, uingie ndani ya Yesu Kristo, wewe uishi ndani yake. Utakapoishi ndani ya Yesu Kristo, majaribu ya appetite ikikuja ya chakula, nani atashinda? Yeah? Unaona hao wana hawa wako ndani ya Yesu Kristo, hata wako ndani ya Yesu Kristo akashinda. Waisraeli wako ndani ya Yesu Kristo akashinda. Wewe uko ndani ya Yesu Kristo mwenye alishinda. What happens ikikuja wakati wa majaribu ya appetite? Yesu anashinda, lakini kwa sababu uko ndani yake anakushindia. Are we together? Tukikuja wakati uamini Mungu ama usiamini Mungu, mtoto wako amegonjeka, uende kwa Karumanzira pale ama usiende kwake? Usiende unatafuta kazi kwa miaka mingi sijapata. Kuna mganga hapo Bungoma anafanya uganga, amefanyia watu watatu wanne wakapata kazi. Uende ama usiende? Yesu ako juu yake, anasema Yesu nakwambia, amini nani?
Mungu. Usiamini Karmanze, unapata umeshinda. Ukikuja wakati wa ibada, who do you worship? Mungu ama shetani? Siku ya Sabato ndio siku yenye market, ndio market day, ndio siku ya ile kitu unauza ndio inaenda vizuri. Niende market day ama niende kuabudu Mungu? Mungu. Hiyo kitu inakusumbua, inakusumbua, inakusumbua. Lakini kwa sababu Yesu uko ndani ya Yesu, Yesu anakuambia hapana. Kumbuke siku ya Sabato fanya nini? Unakuwa mshindi ama ukui mshindi? So, apart from Yesu kutufia na kutukomboa, ambao tulimwamini tukapatizwa tukakuja kanisani, yafaa tumkubali tuingie ndani ya Yesu Kristo. Na tutakapoishi ndani ya Yesu Kristo, sisi tunakufa, nani anaishi? Eh? Naona mnalala. Wacha niwapatie hadithi ya mwisho. Na hii hadithi nimewahi kuisema hapa. Kulikuwa na mtu who was very rich. He was very rich. Na huyu mtu akapata accident. Akaumia vibaya sana. Akapelekwa hospitali. Na hapo mahali mtu alikuwa anaishi kulikuwa na mwendawazimu hapo in the neighborhood. Huyu mwendawazimu sasa kichwa ikaongezeka vibaya, sasa ndiye anapiga watu na kukula uchafu. Watu wakasema tusaidie mwendawazimu tupeleke wapi? Hospitali. Wakabeba mwendawazimu wakapeleka hospitali yenyewe tajiri alikuwa. So walipofika hospitali, madaktari wako na wagonjwa wangapi? Wawili. Mmoja ameumia vibaya sana, kama hatapona, huyu tajiri. Madaktari wakasema, huyu tajiri ni kama hatapona, lakini akili yake bado iko mzuri. Na huyu mwendawazimu akili ndio mbaya, lakini mwili ni mzuri. Sasa they have two things. Huyu kichwa ni mzuri, mwili ndio mbaya na hatakufa.
Mbaya.
Huyu naye mwili ni mzuri, kichwa ndio mbaya. So yafaa tufanye nini? Tuokoe. At least wasikufe wote, tuokoe mmoja. Wakasema tufanyie huyu operation, tuchukue akili ya huyu tuweke kwa huyu, na ya huyu tuweke. Wakafanya operation and it was very successful. Mwendawazimu akafanya nini? Akapona. Swali, wakati mwendawazimu alikuwa discharge kutoka hospitali, alienda wapi?
Kwa tajiri.
Alienda sokoni ama alienda kwa tajiri?
Alienda kwa tajiri.
Akaenda kwa tajiri. Kufika kwa tajiri anagonga mlango. Gong, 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 gong. Bibi ya tajiri anachungulia kwa dirisha. Yule mtu, ai, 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 ai. Anasema, mama nani nifungulie ni mimi. We ni nani? Si mimi ni bwana yako. Haya, angalia ni mwendawazimu. Mwisho akafanya nini? Akaamua tu acha tena nimfungulie, akamfungulia. Habari ya hapa nzuri. Tangu niende mnaendeleaje? Tangu nipata accident. Mwendawazimu. Alikuwa unijui, mimi ni bwana yako. Anasema, ai, bane. Si tulioana naye tarehe fulani mahali fulani kanisa fulani. Na pasa alituunganisha sisi so and so. Na tuko na watoto so and so, mmoja alizaliwa mwaka fulani, mwingine. Ai. Huyo mama akapiga nduru. Ui, ui. Mwendawazimu amekwamia kwa anakilema yeye ni mume wa majirani wakakuja. Majirani wanajua mwendawazimu. Anambia wewe nani toka. Toka hapo unasumbua watu. Sema nitoke hapa na hapa ni kwangu. Kwanza yule mtu kiherehere. Anambia wewe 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 toka hapa.
Hii si boma yako. Anamwambia kwanza, wewe nilikupatia shilingi zangu 2,000 huku nirudishie. In short, akapelekwa, akashikwa, akapelekwa police station. Polisi wanamuuliza we ni nani? Anasema majina ya bwana huyo bwana. Mimi ni John. Na bibi yako ni nani? Si ni nani? Tulioana naye siku fulani tarehe fulani. Hata siku tulikuwa tunapeleka ng'ombe kwao, tulienda na nani na nani na nani. Bibi anauliza, kweli ng'ombe zililetwa kweli? Ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe fulani na tarehe fulani. Nani walileta? Nani na nani na nani. Ni kweli vile anasema, ni kweli. Na tukafanya harusi, mkafanya harusi tarehe fulani. Anasema na tarehe na pasta mwenye aliwaunganisha. Mama anauliza ni kweli? Akasema pia tuko na watoto. Mtoto mmoja anaitwa so and so na alizaliwa mwaka fulani. Ni kweli? Yes. Sasa mtoto akamwambia mama, sasa huyu ni mwana yako, enda fanya nini? Ng'ang'ana na yeye. What am I saying all this? Ni kuwa sisi ni wendawazimu. Na wendawazimu lazima tukufe, tufanyie operation, Yesu aishi ndani. Yesu atakapoishi ndani yetu, tabia yetu tutatembea kama Yesu. Kuongea tutaongea kama Yesu. Mtu akikuuliza jina yako, wewe unasema jina ya nani? Ya Yesu. Na Yesu atakapoishi ndani yetu, tumkaribisha aishi ndani yetu. Vitu za masimu kupotea hapa, maneno madogo madogo yatafanya nini? And that's how we need to do nurturing and retaining. Tuongoze watu, sisi wenyewe tumkubali Yesu aishi ndani yetu, sisi tufe, Yesu aishi ndani yetu. The other day we were talking about Paulo. Paulo alisema kuwa sheria ambayo anatoa ni kuwa wewe ukiwa mwanamke haustahili kumwacha mume wako, si ndio? Mpaka kifo kifanye nini? Watenganishe. Hiyo ndio sheria. So swali ikakuja, huyu bwana anakupiganga, anakupiga asubuhi, ndio huyo kwako, na kwanza nitakuchinja. Lunch time ikifika tena anataka kukupiga, jioni tena anataka kukupiga. Ukisema ni muache huyu mzee atanimaliza, anakuambia sheria inasema usifanye nini? Usifanye nini? Usimuache. The only time when you can leave him ni wakati amefanya nini? Amekufa. Ama sheria ibadilike, lakini sheria za siku hizi stands, you cannot leave him. And it's a very dangerous man, kila siku anakushikia panga. What do you need to do? The only way you can come out of that problem ni hiyo bwana afanye nini? Akufe. Na wewe bwana lazima akufe ndio ishi, ndio hautakuwa unashikiwa panga kila siku. Are you together? Maana yake ni nini? Ukitaka kujua huyo bwana ambaye amekuoa, mwenye anakushikia panga kila siku anataka kukukata, juzi hata alikupiga karibu akuumize, enda simama mbele ya kioo, angalia ndani ya hiyo kioo. Huyo mtu unaona ndani ya kioo ndio huyo bwana, huyo anayekutesa, anakushikia panga kila siku, na hata juzi karibu akukate mguu. Na huyo bwana lazima afanye nini? Akufe. That husband must die. The one you will see in the mirror when you are standing in front of a mirror. Huyo ndiye anakuletea hii shida zote, ndiye anafanya unaiba masimu hapa, ndiye inafanya unafanya hii mambo yote. That husband must die. And when he dies, utaolewa na husband mzuri ambao ni Yesu Kristo. Tusimame tuombe jamii. Tuombe. Wangapi wanasema tumkubali Yesu Kristo aishi ndani yetu ili tabia ya Yesu Kristo ionekane ndani yetu?
Asante, tuombe. Baba na Mungu wetu aishiye juu mbinguni, mara nyingi tunafikiria kuwa tulipokombolewa tukakuja kanisani, kwa hivyo ni automatic tunafaa machoni pako. Tumekuwa na mienendo ambayo haifai machoni pako. Na kwa sababu gani? Kwa sababu hatujamkubali Yesu Kristo aishi ndani yetu. Baba na Mungu wetu, tupe Roho Mtakatifu azidi kunena nasi, azidi kuonyesha umuhimu wa Yesu Kristo kuishi ndani yetu. Na juu hao majina yetu yapatikane katika kitabu cha uzima. Bariki kila mmoja aliye hapa, bariki wanafunzi ambao tuko nao. Utakaporudi shuleni, Baba, uwe pamoja nao na wakuwe nuru ndogo katika shule hii ambayo itawaongoza wanafunzi wengine kwa nuru kubwa ambayo ni Yesu Kristo na wapate uzima wa milele. Na kanisa letu la Kimaeti, washiriki wote na wakabidhi mikononi mwako, mahitaji yao, shida zao na furaha yao. Na juu ya yote jina lako litukuzwe na kuinuliwa, sababu ni ombi letu katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen.